Spika wa Bunge la Mwananchi Eveready, Nakuru County. Mr. Speaker, mimi kwanza nataka kushukuru serikali ya Mheshimiwa William Ruto saa hii ya kwamba saa hii maneno ya maternity ya wamama wetu, wewe kazi yako yaweka tu mimba alafu achia serikali. Weka tu mimba, lakini kujifungua nini, as long as wewe uko na SHA inasimamia kila kitu. SHA inasimamia kila kitu. As long as uko na SHA, weka tu mimba na uachie serikali, achia William Ruto. Mr. Speaker, nikienda kwa hii agenda, ninaona saa hii mimi nataka kuambia mayatima wa Rigathi Gachagua pole.
Maneno iko mzuri. Hii serikali sasa ukuje vizuri tena.
Mayatima wa Rigathi Gachagua pole. Mambo bado, mambo bado, mambo bado. Hii vitu tu ya kotini tu hii kidogo kidogo tu hii. Eh? Mambo tu ya hii ya kotini tu kidogo kidogo hii ndio mnahurumia saa hii.
Mimi mrefu.
Ndio mnahurumisha saa hii. Mambo bado. Wafuasi wa Rigathi Gachagua mambo bado. Hebu imagine ile uchungu saa hii, ile uchungu kidogo mnasikia ndio ile uchungu sisi wafuasi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulikuwa tunasikia, na sisi tulikuwa tunasikia, tuliumia miaka mingi.
Wewe kuna nafasi uko nayo. Ukiona hapa naangalia unaona mahali
Hebu imagine ile wakati pale, wakati wa election, wakati sasa tuliona
wacha niweke kwa
kina hii group ya kina Junet wakitandika carpet, tukafikiria sasa hiyo wakati sisi tumechukua kiti tuko sawa.
nione vijana wa
Kidogo kidogo tena tukaanza kuona ile red carpet yenye ilikuwa inatandikwa tena inakunjwa tena, haikuishia hapo, tukaenda tena kotini. Kufika kotini tukaanza kuona wakina Jalango na wakina Babu Owino wakibeba evidence mabox, na tukaona lori mzima, lori ikileta evidence ya kuonyesha Raila Amolo Odinga ameibiwa, lakini yote lori mzima na hii evidence yote ilikuwa bure, yote ilikuwa bure. Hiyo uchungu yote tulikuwa tunasikia. Saa hizi ndugu zangu, 2027 bado bado. Hebu imagine wewe umefanya campaign, umeweka pesa kwa hiyo campaign na bado unanyang'anywa. Hebu niambie hiyo uchungu. So mimi nataka kuambia wafuasi wa Rigathi Gachagua, mambo bado, mjifunze sasa kukuwa na ile uchungu. Unajua kuna watu hawajali, wale wafuasi wa Kalonzo hawajali, hata Kalonzo akiibiwa hawajali.
Huyu anamaliza
Wale wafuasi wa Fred Matiang'i hawajali, hata Matiang'i akiibiwa hawajali. Lakini wafuasi wa Rigathi Gachagua, mimi nataka kuambia poleni sana, na Mungu atawasaidia. Mungu tu atawasaidia, kwa sababu hata hii maneno Gachagua anaenda Court of Appeal. Court of Appeal, Rigathi Gachagua huwezi saidika. Court of Appeal, Rigathi Gachagua huwezi faidika, kwa sababu pale tuko na Kata Kigen ako pale. Kata Kigen ako pale. Court of Appeal sasa imejaa maoria, na oria ni shareholder ya serikali, wako kwa serikali.
unaona karamu yangu vile ndio shamba yangu.
Sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unategemea utapata haki pale kweli? Tu hata Court of Appeal ikikupiga uende Supreme Court, tuko na Chief Justice Martha Koome, na ule ni Mumeru. Unataka kuniambia Chief Justice atafanya uamuzi gani atakurudishie kiti, atisemekane ati Kithure Kindiki naye ni Mumeru, ati ako hapo kihalali, ati hayuko hapo kihalali? Unatarajia nini? So ile kitu mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe tulia, relax, punguza pressure, punguza sukari, kuja ita hii watu wapangane vizuri, mkuje 2027 forward mtu mmoja akuwe Kalonzo, akuwe Matiang'i huyu mwenye analala usingizi kila siku, ama akuwe mtu mwingine, umulete. Sisi kama timu William Samoei Ruto tuwanyoroshe asubuhi, mujaribu tena 2032 huko, lakini 2027 hiyo ilishaisha na hiyo tulishamaliza. Nikienda kwa hii agenda ya governor,